Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hajaridhishwa na ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Iringa na kuagiza mhandisi wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo Emmanuel Sigachuma asimamishwe kazi mara moja. Pia ameagiza afisa elimu ngazi ya sekondari ambaye pia ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Nelson Milanzi apewe onyo kwa kushindwa kusimamia matumizi ya fedha za ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya Lugalo iliyopo kata ya Mbigili wilayani Kilolo. Pia ameagiza mkurugenzi mtendaji mstaafu Lain Ephraim Kamendu aitwe ili ahojiwe pamoja na wenzake kuhusu matumizi mabaya ya fedha hizo. Yeye alistaafu Aprili mwaka huu na ujenzi ulianza tangu Agosti 2023. Amefikia uamuzi huo leo Jumatatu Julai 8, 2024 baada ya kukagua ujenzi wa sekondari hiyo na kukuta kasoro nyingi kwenye madawati, vyumba vya maabara na bwalo la wanafunzi, ili hali walishapewa shilingi bilioni 3 za kukamilisha majengo yote ya shule hiyo. Kasoro kubwa zilizobainika ni ukosefu wa nyavu za kuzuia mbu kwenye baadhi ya madirisha wakati mkandarasi ameshalipwa fedha yote, viti na meza za wanafunzi kupasuka wakati havijaanza kutumika. Viti hivyo vilikabidhiwa tangu Disemba 2023 na muda wa matazamio ulikuwa ni miezi 6, lakini mkandarasi kashalipwa fedha zote.
Alikubali. Kwa hiyo wakubali kwamba watarekebisha hilo.
Ondoa, leta yote, ondoa yote. Rudisha. Rudisha mafundi. Alete mafundi mapya. Hatuwezi kuleta vijana wetu madawati hapa. Haiwezekani. Na bado waya kosa hamjaweka. Haya madirisha mlikuwa mnatoa vipi? Ipo. Kwa hiyo kuna mahali mmekimbia hamkuweka wire gauze, hapa mmeweka. Unaona hapa mmeweka wire gauze. Hapa hamkuweka wire gauze. Na amekamilisha lini ile jengo? Ngoja fundi. Dirisha linapokabidhi, dirisha linapotengenezwa kunakuwa na hii pamoja na wire gauze. Sawa? Kule mbona hakuna? Kuna mengine mmeacha. Na kwa kuwa hayuko site, mmemlipa shilingi ngapi? Malipo yake mmemaliza? Malipo yake mmemaliza? Mmemaliza malipo mkiwa hamjakamilisha kazi. Ndio utaratibu wa fedha za serikali. No, haiwezekani. Unamaliza malipo wakati hajakamilisha kazi. Jengo lile amewakabidhi lini? Na madirisha amekabidhi lini? Na umesema hujakabidhi. Ameshalipwa hela zote, hajakabidhi.
Rasmi hajakabidhi bado, sababu kwa anaendelea na kazi tulilipa.
Na hela mmeshalipa zote. Utaratibu wa wapi? Utaratibu wa wapi? Wewe ndio engineer. Afisa elimu uliona hiki kitu? Utaratibu umeona wapi? Utaratibu umeona wapi? Engineer, simamia kazi bwana. Afisa elimu. Ndio mkurugenzi wa kaimu. Majukumu yote mawili umeshindwa kuona haya na kutoa maamuzi. Marubadisha rudishwe, mlete fundi. Yuko wapi? Pigie simu. Mimi niko kwenye mkutano hapa lakini nitakuwa pale. Mpaka anapofika hapa nimkute hapa. Aniambie amelipwa shilingi ngapi na kwa nini hajakamilisha. Mpango wake ulikuwaje? Sawa. Madawati yale yanaangalia hapa, miguu mingine ni mifupi, mingine ni mirefu. Nataka niangalie tena kweli. Je. Maana kuna miguu mifupi hapa. Chini hamjaweka mipira. Na kama mmeweka miguu mifupi, mtaharibu tiles kwa ajili ya ujenzi wa shule pamoja na BOQ. BOQ inaonyesha darasa kiasi kadhaa, maabara kiasi kadhaa na bwalo. Hapa zilitengwa shilingi ngapi kwenye BOQ? 774 kwa ajili ya bwalo tu. Zipo 774 zipo. Hili jengo ni asilimia ngapi ya ukamilishaji? Imefikia asilimia ngapi kati ya 100 za ukamilishaji wa bwalo la milioni 700? Mmefikia asilimia ngapi ya ujenzi huu kati ya 100 za ukamilishaji na fedha milioni 720 zimeletwa? Jenga bwalo asilimia 100. Mmejenga bwalo asilimia 40. Bado asilimia 60. Mmetumia milioni ngapi?
Tumetumia milioni 341.
341.
Hiyo ni 40% ya kazi. Hiyo ni 40% ya kazi.
Sababu swala ni milioni 774.
Jengo zima bwalo tu milioni 774 kwa 100%. Fedha mnayo?
Fedha ilibaki ni kwa ajili ya kulipa mafundi na kazi zilizobakia ndogo ndogo.
Fedha mnayo kukamilisha bwalo kwa 100%? Fedha imeenda wapi?
Na majengo baadhi yamechukua hela nyingi zaidi kuliko ni sahihi.
Kila jengo lina fedha yake. Hii milioni 774. Fedha iko wapi ya bwalo?
Kwa mfano
Fedha ya bwalo iko wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa tunalo tatizo ambalo tumelikuta na wakati ni vizuri kusema ukweli. Fedha zilivyokuja bilioni 3 zilikuwa zina explanation, kila fedha ifanye nini. Kwa fedha ya building kwa maana ya bwalo milioni 700, ilikuwa za madarasa, kila kitu kwa kuna hela yake. Watu wetu wa halmashauri zilivyokuja fedha wakatreat sio kama kila jengo ina hela yake, wakaanza kujenga bila kujali kwamba hela hii ni ya bwalo, hii ni ya ofisi ya administration block, hii ni ya maabara. Kwa concentration wakajikuta wamejenga huko, wamemaliza, wanakuja kugundua na hela ya bwalo imelipia kwenye vitu vingine. Hili ndio lilitokea.
Logic ya serikali. Unapoandaa mjengo ya ujenzi kunakuwa na BOQ. BOQ ndio inatuonyesha kila jengo na thamani yake. Wizara imejumlisha majengo yote na thamani ya kila jengo ikafanya bilioni 3. Bwalo milioni 774. Kwa tutarajii fedha ya bwalo itoweke, unaipeleka wapi? Kwa sababu jengo lile lina fedha yake. Hiyo hiyo sick bay ina ndani yake. Administration block ina pesa yake. Madawati yana pesa yake. Na hili lina pesa yake. Milioni 774. Mmetumia 300. Zilizobaki ziko wapi? Milioni 400. Na nyinyi mmefikia 40%. Fedha 60%. Hebu fanya mahesabu hapo. 40% ya milioni 774.
44% ndio fedha zilizotumika,
Zilizotumika, fedha iliyotumika 44%.
44%.
Maana jengo imefikia 40% kwa malipo hayo. Hata kama mlilipa in advance, mniambie vifaa viko wapi vya kumalizia jengo hili. Na ni nani kwenye halmashauri anahusika kama sio mhandisi, manunuzi na mkurugenzi? Afisa manunuzi, mkurugenzi, njoo hapa. Mkurugenzi tutamrudisha. Wewe afisa manunuzi, umenunuaje vifaa vya hapa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikiri kwamba alikuwa anasimamia mradi anaitwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikiri wazi kwamba alikuwa anasimamia mradi ameshakuwa mbele za haki.
Rudia tena, rudia tena.
Mimi nimekuta ndio mradi
Kulikuwa na maafisa manunuzi wangapi? Na kazi hiyo hafanyi afisa manunuzi peke yake, lazima kuwa na engineer na mkurugenzi.
tulikuwa sahihi.
Aliyetangulia mbele za haki tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahala pema, na kama kulikuwa na makosa tumesamehe, lakini hawa ambao wapo hatutamsamehe mtu. Engineer ulikuwa unajua na ndio usimamia ujenzi.
ndio
Vifaa mlinunua viko wapi?
tulinunua kwa mfano store kuna bati za huku zote, bati za store
Hapa mnawezeka kwa nini?
hapa ilikuwa ni chuma.
Chuma kiko wapi? Chuma
Fedha yake baada ya kuona haitoshi kwa msimu, tukaamua tukasema
ehe, kule mjikoni mmenunua vifaa gani na viko wapi? Niambie kama viko halmashauri, mimi nifuate sasa hivi na magari hapo.
tulinunua in bulk. Kwa hivyo matumizi yetu kama alivyoongea Mheshimiwa mkuu wa mkoa,
Haiwezekani. Kama ni bulk, manake ya bwalo in bulk atabaki bwaloni. In bulk kwa darasa itakuwa darasani. Kila eneo lina pesa yake, na wewe ndio utakiwa kusimamia ujenzi kwa viwango, kwa fedha iliyotolewa. Hapa mmesimamia
ndio.
nini hapa? Huyo mkurugenzi mmesema ameenda wapi? Mfuate mkurugenzi, wafuate ras mwanasheria mkuu wa serikali, mrudishe mkurugenzi hapa, na huyu namsimamisha kazi ili akae pembeni, uchunguzi ufanyike, mlete na yule, wote wakae pamoja, uchunguzi ufanyike na hatua kali zichukuliwe. Haiwezekani serikali imeleta milioni 774 bwalo, leo tumefikia hapa hatuna kifaa. Wanasema mmenunua mbaki, chuma cha wapi? Chuma cha dadi kiko wapi? Bati zake.
Hakuna chochote
Bati hakuna, usidanganye, sema ukweli, hakuna bati. Na hii sio asilimia 30, sio asilimia 44. Hii hata asilimia 30 bado haijafika.
Unanidanganya.
Asilimia 30 bado haijafika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanakudanganya.
Sasa wewe unasimama kazi sasa hivi. Uchunguzi ufanyike dhidi yake. Na huyo mkurugenzi arudi hapa. Naye pia aingie kwenye. Ameondoka lini mkurugenzi hapa?
Mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. Bado ilikuwa time ya ujenzi. Ya ujenzi umeanza lini? Yeye atakuwa anajua matumizi ya fedha. Kwa wewe na yeye mnasimama. Yule anarudishwa na ustaafu wake aje kujibu hapa. Kwa nini fedha hii milioni 774 haijafikia angalau 90% ya ujenzi? Hakuna chuma, hakuna bati, hakuna umeme uliowekwa, umewekwa conduit pipes tu, hakuna nyaya, hakuna kitu chochote. Balo hili mmeleta wanafunzi, serikali imeleta wanafunzi, tukijua kwamba kutoka mwaka jana mpaka leo mtakuwa mmeshamaliza ujenzi. Sasa tumeleta wanafunzi 170 ngapi? 172. Wanakula wapi? Wanakula wapi? Wewe engineer, si uko hapo kila siku? Unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Na afisa elimu sekondari. Wewe si afisa elimu sekondari. Ulikuwa unajua uwezo huu? Ulikuwa unajua uwezo huu kwamba kwenye idara yako kuna hujuma inaendelea? Ulikuwa hujui? Ulikuwa wapi? Ulikuwa ufuatilii majengo? Hii si kazi yako. Kwani si majengo yako ya sekondari? Jukumu lako mkuu wa idara ni unafuatilia wilaya nzima, kila jengo. Mbona ulikuwa ufuatilia hapa? Na kwa nini kutoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama kwamba kwenye idara yangu kuna hujuma inaendelea? Au na wewe ni sehemu yao? Tunakuingiza na hawa. Tunakuingiza na hawa. Nasi tafuta mkurugenzi mwingine. Unaweza kuchukua mkurugenzi kutoka popote ndani ya mkoa wako, mamlaka hiyo unayo, aje kuchukua nafasi hapo.
Mkurugenzi amesharipoti, ameshateuliwa na amesharipoti.
Asharipoti, asharipoti.
Ameenda tu likizo ya.
Wewe kwa sababu ni afisa elimu na ulikuwa unasimamia ujenzi huu, lazima utakuwa sehemu ya hawa. Mhandisi, afisa elimu sekondari na mkurugenzi yule, nyie mnasimama kazi, huyu anarudishwa hapa, wote mnapelekwa mahakamani, haki itatendeka. Haiwezekani serikali inahangaika kila siku kutafuta fedha na kuzileta kwenye maeneo yetu kwa ajili ya kujenga miundombinu ili Watanzania wanufaika na pesa hii. Nyie mnazitumia mnavyotaka. Bilioni 3 mmefanyia nini? Bilioni 3 mmefanyia nini? Kuna sekondari kama hii inajengwa kule Iramba, Mafinga, Mufindi Kusini ya bilioni 1.7 tu, na wameainisha majengo kama haya. Nyie mmepewa bilioni 3 na serikali, bado mmezila fedha zote, bado mmeshindwa kulikamilisha. Mnataka mpate fedha kutoka wapi? Halmashauri mna uwezo wa kujenga jengo hili. Nataka kuomba tena serikali kuu mpate zaidi, mnataka shilingi ngapi zaidi? Hakuna hicho kitu. Na hatuwezi kukuvumilia wewe. Tumeona pale wire gauze umeruhusu fundi ameondoka bila kuweka wire gauze kwenye madirisha yote ya jengo la utawala, wakati majengo mengine yote yana wire gauze. Kwa nini pale kuweka na kwa nini kule ameweka? Alafu umesema hajakabidhi kazi na fedha mmelipa zote. Utaratibu wa wapi ndani ya serikali? Mkandarasi ndani ya serikali analipwa baada ya kutoa certificate. Certificate ya mwisho inayoonyesha kwamba huyo amemaliza kazi ndio inamlipa fedha ya mwisho. Nyie mmeshamlipa kila kitu, ufasema hajakabidhi. Uongo wa wapi huo? Umeshindwa kazi yako. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hawa shamkabidhi rasmi kwa sababu mkurugenzi ameshafika. Hawa wawe pembeni na mwanasheria mkuu wa serikali afanye kazi yake.
Anakuja tarehe 17 mkurugenzi.
Ameshateuliwa.
Tayari.
Sawa. Hawa mimi nataka huyu na mkurugenzi aliyekuwepo kabla huyu aliyeteuliwa na huyu afisa elimu ambaye miradi yote ni ya kwake na anajua uozo na inakuwa sehemu ya uozo huu. Hatuwezi kukubaliana na hili jambo. Kwa watatu wanne nchi itakuwa imepotea kabisa. Na nyinyi ndio mnasababisha serikali inalaumiwa wakati wote kwa sababu ya uzembe wenu, na hakuna atakayewavumilia. Hakuna atakayewavumilia. Wote mnasimama kazi. Afisa elimu wa sekondari, injinia pamoja na wewe mkurugenzi arudi kuwajibika.